Kuwa nasi mtazamaji, tunaelekea kule kaunti ya Mombasa ambapo ugonjwa wa korona aina ya Delta unadaiwa kusambaa kwa kasi Mombasa na kaunti zingine za ukanda wa Pwani. Kwa mujibu wa maafisa wa afya, hali imekuwa tete kiasi cha vitanda vya hospitali ya Makadara Mombasa kujaa. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Vipimo vya Wizara ya Afya saa 24 zilizopita inaonyesha kwamba jumla ya watu 1068 wamethibitishwa kuwa na korona kutokana na sampuli 7398 zilizopimwa kote nchini. Kaunti ya Nairobi inaongoza na visa 489 na kufuatwa na Mombasa yenye visa 77. Ni dhahiri kwamba maambukizi yanaendelea kuchacha Mombasa, huku wahudumu wa afya wakisema visa vinaongezeka kwa kasi kila siku. Maafisa wa afya wanasema makali ya COVID-19 aina ya Delta yameibuka kuwa changamoto kubwa Mombasa tangu mwezi Aprili.
We had people who traveled from outside the country, from India. They went through Nairobi, two different planes, and landed in Nairobi. That time Nairobi was under lockdown. But for some reason or the other, they managed to get out of Nairobi using private means. All of them came for healthcare services in Mombasa. So when they were tested, we confirmed they were positive. We collected the samples and took to Kemri Wellcome Trust, and the Delta variant was confirmed.
Hali ya kutamausha inashuhudiwa katika hospitali ya Makadara, sehemu ya wagonjwa mahututi pamoja na wadi za kutengea wenye COVID-19 zimejaa. Yamkini watu wanne wameaga dunia chini ya saa 24 zilizopita.
Referrals are coming as far as Kilifi and Taita Taveta and Kwale, and they're supposed to be taken care of in this same facility.
We had a child admitted somewhere who had been treated in another facility for some days, but when the child was transferred to another hospital, the kid was tested and it turned positive. Unfortunately, it was too late and the child succumbed.
Kulingana na baadhi ya maafisa wa afya, kuna sampuli 48 kutoka shule moja hapa Mombasa ambazo zilipatikana kuwa na korona, lakini kinachovunja moyo ni kukosekana kwa vifaa vya kufanya vipimo, hivyo wahudumu wa afya hawana njia ya kujua kiwango halisi cha maambukizi.
Things are back to where they are, and they're back in a worse manner. What can save us right now is a rollout, proper rollout of vaccines.
Zaidi ya watu 30,000 walipokea chanjo ya AstraZeneca katika awamu ya kwanza, wengine 20,000 wakifaidika na chanjo hiyo katika awamu ya pili, huku dosi 500 pekee zikisalia. Maafisa wa afya wanasema wanahofu kutokana na msambao wa ugonjwa wa COVID-19, wakisisitiza kwamba ni hali ambayo inaendelea kuwapa wasiwasi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.